Akikwambia ni moja kwa 10.
Moja kwa
Sijui ni kwa nini. Kama vile ambao unaona tunafanya hii kazi. Mimi vile ambaye nilikuwa nazungumzia vizuri timu yangu sababu naipenda Yanga. Kuna kamtu kanaweza kakaja ukasikia kwa nini usiame ukakuja huku? Kwani mimi nilikuwa sijaona hiyo timu nyingine? Niliona hiyo timu lakini nikajua haijui kucheza vizuri. Lakini Yanga ndio inapiga mipira mingi. Ndio maana nikakaa huko. Kwa hiyo mtasangaji, ukae ukijua ile rangi ambayo inawekwa pale ni original.
Original.
Na ukiona watu hawasemisemi vibaya ujue sio mzuri. Wanatupa mawe kwenye miti ambayo iko na matunda.
Sawa, mechi yenu tarehe 22 tuambie sasa, pengine ningetamani sasa Young Africans sasa hivi sasa mwende na staili gani? Maana mmeanza na Max Day, kaja na Aziz Ki Day. Pengine sasa hii kikaa na Ally Kamwe.
Na wale wanaanza kuiga.
Umegeni?
Nilisikia sasa hivi watakuja na Kapombe Day. Watu wataenda na geleni ya pombe hapo. Nitacheka mimi.
Tuambie sasa wewe unatamani nini sasa?
Sisi tuna mtu mmoja na kinywele kama chapati hapa.
Nani?
Unajua anaitwa Pacome.
Pacome.
Ndio tunataka tuweke hiyo watu wakome. Tutakuja na tunaweka ni siri yetu. Tukiweka hiyo Pacome tunakuja na kitu ambaye itakuwa ni fatauti. Hiyo itakuwa ni bado hata hamna mtu ambaye anajua. Na naogopa kusema maana yake, maana hiyo inakuwa ni ni kisiri ambayo iko.
Tuambie bana, tuambie.
Nikija kutoka nayo kwenye hiyo kiwanja ndio mtajua watasangaji, mkikuja tuzungumze ndio watu watajua kama kweli sisi Yanga tunajua kubinu mbunu. Tuna bwinu ndimu nani
Hivyo hivyo.
mbuni.
Kwa hiyo tutegemee hapo juu patabadilika hapo.
Tutakuja na vitu mpya. Wewe tunaona vile ambayo tunakuja. Tuna hii michezo tunaikuza kwa sababu kila mtu anakuja na kamitindo yake. Tunakuja na kuchomeka. Tukachomeka. Tukachomeka. Wakati tunachomeka nguo hivi, wenzetu kule wanachomoa kule. Watu wanachomeka wenyewe wanachomoa. Sisi tunachomeka nguo. Tunamaliza hapo tunakuja na kifunguo. Key day.
Mkafungua.
Tukafungua mlango. Sasa mlango ya mipira inafunguka Tanzania. Sisi tunakimbiza. Sasa tunakuja na ingine. Na hiyo tunakaa kama ni bodi ama ni injini.
Hiyo ni skanali.
Bodi ya mipira. Tunakaa tunaanza kuchamgua, kuchanua chanua. Tunataka tukuje na nini? Tutastukiza tu ghafla kama chafya.
Kwa tuseme tu Pacome yeye umeipitisha.
Mimi nipitisha mimi kama mimi, lakini hapo kwenye janga hapo tutakaa tena, tutaangalia tuweke tutangulise nani, lakini Pacome patakoma tu. Sisi unajua tuko na wachezaji wakali wakali, ndio maana tunalinga, tunachagua tu leo tuende na nani na kesho tuende na nani. Na hata hiyo unasema hiyo katoto kanakula urojo akatuesi yako na kataacha hiyo mipira. Na hiyo ni tunaenda kutengeneza historia kumwachisa mchezaji mipira kwa sababu ya sisi Yanga.
Acha utani.
Kwa mara ya kwanza mtu anaacha kucheza mipira. Labda kama atakataa ataendelea atakuwa hajaandika hiyo mikataba. Lakini mimi naomba aandike pahala kwamba nikishindwa kufunga Yanga na kuacha hii mipira.
Na siongee tu vile vile haya.
Asiseme tu kwa maneno keneza kikageuka, nilisema tu bahati mbaya. Kaandike pahala moja tuone kwamba kenyewe kakishindwa kufunga Yanga kanaacha mipira. Na ndio siku kataacha. Siku hiyo akawaoni goli ya Yanga. Watakuwa wanatafuta na tochi mchana, hawaoni. Na inachezwa saa ngapi? Itakuwa saa ngapi?
Jioni jioni.
Kama ni usiku katajitetea kalikuwa akaoni sababu ya usiku.
Taa zote zile.
Katasema kalikuwa akaoni vizuri, kalitaka mwanga ya jua.
Neno moja kwa mashabiki wa Young Africans kwa mechi yenu.
Nasema ni kwa mashabiki wa Yanga, tukue na moyo ya uvumilivu kwa timu yetu ikipunguza kiwango ya magoli kutoka 5 kwenda 1, tuseme tu ni kama Tukue na kiwango tuongeze ya uvumilivu.
Tulia bana, tulia. Umesema?
Timu yetu ikipunguza ile 5 big G kutoromoka mpaka 1.
Poromoka.
Wajua ni kama unajua na hata ukiwa unafanya mazoezi kuna makati ingine unakuwa unapumua hapo.
Najinyosha.
Sio kila makati unakimbia tu kama unemesa generator. Sio hiyo. Wajue tu kuna siku nyingine tutakuja tufanye misuli. Na wakae wakijua kama tunaenda finali. Tunatoka tunaenda robo, tunaenda nusu na tunaenda kilo. Ndugu wasabiki wenzangu wa Yanga, tutemegee maneno mzuri siku ya tarehe 22.
Tutegemee.
Hii Kiswahili inachanganisha hiyo.
Washaelewa.
Tarehe 22 tunamaliza kasi hapo kwenye hiyo kiwanja. Ni cha
Hapo hapo
Chamazi pale tunaenda kumaliza kazi, tunaenda kumchapa mtu nyumbani kwake, tunachoma mkuki nje. Tunajua sisi wa Masai tunachoma mkuki nje, tunaingia ndani. Tukitoka hapo tunaacha watoto hapo, tunarudi kwa boma. Kwa hiyo mkae mkijua hiyo, msikate tamaa na muendelee kusuka sakarabu hii Hii nani hii Mashushi TV.
Subscribe.
Mkija Zingiziwa mkuje mjue kabisa hapa niko Cape Town hapa. Inaitwaje hapa? Ni Cape Town, kofia ya mijini kwa Madiba, lakini hapa nani Zingiziwa. Karibuni sana, tunakula upepo mzuri. Kwa wale ambao wanakuwa na uhitaji wa viwanja ama nyumba, mtafute mtu anaitwa Akikasi Company, mupate nyumba safi na viwanja safi kwa mashabiki wote wa timu zote, haijalishi ni Yanga wenyewe ama ni nani.
Hadi F.
Hadi au unasema mtasanga hata wenyewe wakuje tu wajipatie viwanja safi kabisa. Zingiziwa, unajua Zingiziwa inakuwa sana. Mimi wakati nilikuja huku kulikuwa bado kulikuwa kila pahala kulikuwa na mamiti tu, umeme ilikuwa hamuna. Lakini sasa hivi taa inawaka, unabonyeza mfupa kibuyu inawaka kila pahala.
Shukuru sana.
Asante, achena link.
Yes, bana mtazamaji wa Mashushi TV, tulikuwa maeneo ya huku Chanika Zingiziwa, tumekuja kupiga story mbili tatu na Masai Nyota Tatu, one of the best shabiki kindakindaki wa Young Africans. Tumeweza kuzungumza mengi zaidi ya kimichezo kuanzia mechi yao ya tarehe 22 ligi kuu NBC Tanzania Bara dhidi ya Azam FC, na umeweza kusikia akitoa tambo zake na akisema tarehe 20 mtu anakufa, tarehe 22 wao wanazaliwa. Je, nini ambacho kitatokea? Tunasema Waswahili wanasema kwamba ni swala la muda, lakini pia dakika 90 ndiye mwamuzi na mhukumu katika mchezo huo wa ligi kuu NBC Tanzania Bara ni Azam FC dhidi ya Young Africans. Mimi sina kwa michezo wako aliwata Super Defender unaweza kuleta ripoti ya Mashushi TV official Mutra Msanaji kule Instagram, Facebook, Twitter, kote huko napatikana kwa jina moja la official Mutra Msanaji. This is Mashushi TV, the brand of East Africa.